Karibu tena. Agizo la kaunti ya Kilifi kutaka hoteli zilizosambaratika kukarabatiwa mara moja au zibomolewe limeendelea kuibua hisia katika kaunti hiyo. Japo baadhi ya wadau wa utalii wanaunga mkono agizo hili, kuna wale wanaohisi kuwa kubomolewa kwa hoteli hizo si suluhu. Tupate taarifa hii ya Zomolo Wanje iliyosomwa na Gatete Njoroge.
Agizo la kaunti ya Kilifi kupendekeza kuvunjwa kwa hoteli zilizosambaratika limezua hisia mseto miongoni mwa wakazi na wadau wa sekta ya utalii kaunti ya Kilifi. Kwa baadhi yao, pendekezo la kuziimarisha hoteli ni la kupokelewa na kila mmoja ili kunufaika na matunda zaidi ya sekta hii. Paul Mzungu amehudumu katika sekta ya utalii kwa miaka mingi na anahisi kuwa hatua hii itapoteza ajira kwa watu wengi.
Hiyo hoja yenu ya kwamba ilikuwa hoteli ni ambazo hazitumiki zivunjwe zina sura mbaya, wakaaji wa Malindi hatutaki. Vile ambavyo kaunti ina collect ushuru, tunachokiomba sisi ni wenye mahoteli zilizofungwa wapewe notice ya 90 days wajitokeze. Hawakujitokeza, hoteli zinunuliwe na kaunti. Zikishanunuliwa na kaunti, ndo hapo kazi kwa vijana zinatokea.
Ni msimamo ambao pia wakazi wanahisi kuwa huenda ukaleta madhara zaidi ya faida.
Ningependelea hata kama wale wenyewe hawana uwezo, kuna watu kando kando ambao hawajui ya kwamba kuna hoteli zimeachika. Kuna watu huenda wakajitokelezea na wakafanya biashara zao.
Kile ambacho ningelipenda kuongezea nguvu katika sauti ya gavana wetu Gideon Mung'aro ni kwamba ningeliuliza aweze kuitisha baraza la washikadau, baraza la stakeholders, baraza la wanabiashara ambao watakuja pamoja, na ikizidi sana wenye mahoteli wote waweze kuitwa. Alafu swala hili la magofu ambayo yako sasa yaweze kuzungumziwa pale.
Hata hivyo, kwa mwenyekiti wa wamiliki wa hoteli kanda ya Pwani Kaskazini, agizo hili la kaunti ya Kilifi linastahiki kushabikiwa na kila mshikadau wa utalii.
It is not a good picture either for the industry, because when the clients are walking around Malindi and they see hotels in ruins and just left to fall apart the way they are, I think everybody feels that Malindi now is finished and everything is not working in Malindi.
Kaimu msimamizi wa baraza la mji wa Malindi Johnson Mwabati amekiri kupokea agizo la gavana Mung'aro, akisema sura ya mji wa Kilifi itang'ara zaidi karibuni.
They give us their side of the story, how fast they can do it, or if they want to partner with the county, it's still possible because there's that private and public partnership which can take place.
Malindi peke yake iko na mahoteli kama 4-5 zile zimesambaratika.
Takriban hoteli 5 huenda zikaathirika endapo agizo hili la gavana Mung'aro litatimizwa.